Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante. Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Somo letu linasema kurejesha vipawa na karama vilivyoibiwa au vilivyodhulumiwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa elimu, katika ulimwengu wa ndoa na katika ulimwengu wa uchumi. Ndoa ina ulimwengu wa roho. Elimu ulionayo ina ulimwengu wa roho. Uchumi una ulimwengu wa roho. Kwa kila unachokiona ambacho kiliumbwa na Mungu kiliumbwa kwanza kiroho, kwa hiyo kina ulimwengu wa roho. Tutasoma Isaya 42 ule mstari 18 hadi 22. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Au ni nani aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaomba mambo mengi lakini uyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini asikii. Mstari wa 21, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiazimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenasa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana alianza na maswali. Swali la kwanza anasema, ni nani aliye kipofu au ni nani walio vipofu? Lakini swali la pili akasema, ni nani aliye kiziwi? Lakini mwisho anatoa majibu, anasema ni watumishi wake na wajumbe wake. Kwa hapa kwenye maandiko tunaona watumishi wa Mungu vipofu na watumishi wa Mungu viziwi. Upofu huu sio upofu wa macho, ni upofu wa kiroho. Uziwi huu sio uziwi wa masikio, ni uziwi wa kiroho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna watu ni vipofu kwa sababu hawayaoni yale ambayo Mungu anataka wayaone. Katika ulimwengu wa roho kuna watu ni vipofu kiroho, wana majina ya utumishi, wana majina ya wajumbe wa Mungu, lakini ni vipofu, hawaoni yale ambayo Mungu anataka wayaone. Katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao ni viziwi, hawasikii kile ambacho Mungu anataka wasikie. Kwa hiyo wanasikiliza sauti za watu wengine au vitu vingine badala ya kuisikia sauti ya Mungu. Kama hausikii sauti ya Mungu katika lile analokusemesha, wewe ni kiziwi. Kama uoni kile ambacho Mungu anakuonyesha katika ulimwengu wa roho, wewe ni kipofu. Kwa leo tunataka karama zetu na vipawa vyetu vipate kuona. Leo tunataka ndoa zetu zipate kuona na kusikia. Leo tunataka uchumi wetu upate kuona na kusikia. Leo tunataka elimu zetu zipate kuona na kusikia. Ni nani aliye kipofu? Ni nani aliye kiziwi? Upofu huu na uziwi huu unasababishwa na mtu wa Mungu kutokuketi kwenye nafasi ambayo alitakiwa keti. Usipoketi kwenye nafasi ambayo Mungu anataka uketi, maana yake hautasikia Mungu anachokusemesha kwenye hiyo nafasi. Kuketi ama kuketishwa ni nini? Kuketishwa ni tendo la kiimani la kuwekwa kwenye nafasi unayostahili kiroho na kiuchumi sawasawa na kusudi la Mungu kwako. Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa. Waliibiwa nini? Nafasi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 tunaona mtu wa kwanza kuibiwa ni baba yetu anaitwa Adamu. Bwana Mungu alipofika kwenye bustani ya Eden akauliza akasema, Adamu uko wapi? Wapi inawakilisha nafasi kimfumo. Wapi inawakilisha nafasi, inatambulisha nafasi. Wapi umeketi, wapi ulipo? Mwanzo 3:9, Adamu uko wapi? Ukisoma huo mstari vizuri, Adamu alilielewa swali la Mungu, akaeleza jinsi alivyo. Usije ukafikiri Adamu alikosea majibu. Adamu hakukosea majibu, alijibu sawa sawa, kwa sababu nafasi uliyopo ndiyo inayotambulisha ulichokibeba. Adamu uko wapi? Mstari wa 10 Mwanzo 3, Adamu akasema, nimesikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi niko uchi nikajificha. Kwa sababu ya dhambi ilimuondoa Adamu kwenye nafasi. Kwa lugha ya kiroho alipoteza karama, kwa lugha ya kiroho alipoteza kipawa, kwa lugha ya kiroho alipoteza macho, na kwa lugha ya kiroho alipoteza masikio ya kiroho. Kwa Adamu anasema, Mungu, niko uchi. Kwa maana yake nimeondoka kwenye nafasi yangu ya utukufu, nimekaa kwenye nafasi ya aibu. Kwa Adamu alipoteza nafasi ya utukufu, akaenda kwenye nafasi ya aibu. Ndiyo maana ya kuwa uchi. Ni nani aliye kipofu? Ni nani aliye kiziwi isipokuwa mtumishi wangu? Na kwa sababu Adamu ni mtumishi wa Mungu, bado Mungu alimfuatilia. Nataka uelewe Mungu anajua yote. Nataka ufahamu Mungu anafahamu yote. Nataka ufahamu Mungu anaona yote. Yaandika hayo mambo matatu.
Kwa swali la Mungu la Mwanzo 3:9 na alikuwa anajua Adamu yuko wapi. Alikuwa anafahamu Adamu alivyo kiroho. Alikuwa anatambua kabisa Adamu amekaa wapi. Lakini Bwana anamtafuta kwenye hali aliyonayo ili apate kumrejesha kwenye position, kwenye nafasi aliyoipoteza. Ndivyo ilivyo leo, Mungu anajua ulivyo. Ndivyo leo Mungu anajua uko wapi. Mungu anajua yote, hata unayoyawaza anayajua. Kwa ujumbe wetu hapa unamtafuta mtu ambaye anafahamu kabisa hapa nimeibiwa. Kwa hapa tunamuona Adamu anamwambia Mungu, niko uchi. Mstari wa 11 Mungu anamwambia, nani kakwambia? Bwana akamwambia Adamu, ni nani amekuambia kuwa uko uchi? Kwa lugha nyingine, maana yake umeisikia sauti ya mtu mwingine. Kwa swala la Adamu kuwa uchi, Mungu hakulisema, ila shetani ndiye aliyemwambia uko uchi. Ndivyo ilivyo kwa watu wengi leo. Badala ya kuisikia sauti ya Mungu inayowaambia kwamba wanayaweza mambo yote katika yeye awatiaye nguvu, wanasikia sauti ya mwingine anawaambia uwezi wewe. Kwa ukipoteza kusikia sauti ya Mungu, utapoteza na nafasi yako, utapoteza na mwelekeo wako, utapoteza na hatima yako ya kiroho na kimwili. Na hapa ninaposema sauti ya Mungu sio zile za kujiraza kitandani halafu unasema Mungu naomba useme, sio hiyo. Sauti ya Mungu ni neno la Mungu. Kwa usije ukaenda kitandani ukalala halafu kamwambia Bwana sema, na Bwana asiposema ukasema sijasikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ndiyo hii leo tunaisoma kwenye neno. Kwa hapa ni nani aliye kipofu? Ni nani aliye kiziwi? Maana yake ni yule ambaye ameliacha neno la Mungu linalomuongoza kwenye jambo fulani, akachukua maneno ya watu wengine. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni kiongozi. Kwa neno la Mungu tunakuwa na imani juu ya jambo fulani. Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa ni lazima ulisikie neno litakalokuongoza kwenye elimu, litakalokuongoza kwenye utumishi wako, litakaloongoza kipawa chako. Kipawa akiongozwi na ndoto, kinaongozwa na neno. Tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Yakobo. Yakobo, Bwana alimsemesha kabla ya kwenda Padanarani. Kitabu cha Mwanzo sura 28 na ule mstari wa 15. Biblia inasema na tazama, na tazama. Kwa maana yake Mungu anamwambia Yakobo, tazama. Maana yake angalia sawa sawa. Bwana akamwambia, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata sitakupungukia mpaka nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Hapa tunamuona Yakobo ametoka Beersheba, kafika eneo moja linaitwa Luzu, akaona ngazi. Bwana akashuka, Bwana akamwonyesha maono. Yakobo akaona yale maono, na ndani ya yale maono Mungu akampa maelekezo. Kwa hiyo akamwambia Yakobo, unakwenda Padanarani, mimi Mungu nitakwenda na wewe. Kwa Bwana akamwambia, nitakulinda kule uendako, na yale niliyokuambia nitayafanikisha. Bwana akamaliza yale maneno, na Yakobo akafanya yale yaliyompasa kufanya kama mtu wa Mungu. Sasa ili urejeshewe karama na kipawa chako kilichoibiwa, ili urejeshewe nafasi yako uliyoipoteza, ili urejeshewe kile ambacho unataka Mungu akurejeshee, lazima uzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tatizo litakuwa tatizo pale usipotambua nafasi yako ni ipi ndani ya mfumo unaoendea. Bwana alimwambia Yakobo, nenda, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa nafasi ya Yakobo katika mfumo wa mzee Labani kule Padanarani, alikuwa anakaa kwenye nafasi ya Mungu. Nitakuwa na wewe. Wapi? Unakokwenda. Kwa wakati Yakobo anachunga wanyama wa Labani, Mungu ndiye aliyekuwa anachunga. Ulipo nipo. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, akae ndani yangu nami nitakaa ndani yake, na huyo mtu atazaa sana. Kwa ili ufanikiwe kila uendako, ili karama yako na kipawa chako kisiibiwe, kaa kwenye nafasi ambayo Mungu anataka ukae. Watu wengi wamesababisha matatizo kwa sababu ya kutokukaa kwenye nafasi zao. Adamu aliacha nafasi yake akaenda kukaa kwenye michongoma na miiba. Mungu akamwambia aende kule, ila alipoona kuna tatizo la dhambi akasema position ya dhambi ni kwenye vichaka, akajitumbukiza kwenye vichaka. Kwa tatizo litakuwa tatizo pale usipotambua wewe ni nani katika Mungu. Kwa kama hujui nafasi yako ni ipi, kama utambui Mungu amekupa nafasi gani hapo ulipo, hauwezi kuitumikia hiyo nafasi. Ukisoma ile Mwanzo 29 mstari wa 14, alikaa mwezi mzima kwa mzee Labani. Huu mwezi mzima alikuwa anaangalia kwamba nafasi yangu ndani ya familia hii ni ipi. Kwa Mungu anapokupeleka popote, iwe ni wilayani, iwe ni mkoani, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye biashara, kwanza kabla ya chochote tafuta nafasi yako iko wapi. Usipojua nafasi yako utakaa kwenye kiti cha mtu mwingine atakuumiza. Kwa usipojua nafasi yako utakaa kwenye vichwa vya watu watakuumiza, watakutandika. Mchungaji vita umekalia watu. Kwa usipojua nafasi yako ni ipi, hautajua kiti chako. Na ukiwakalia watu hawatakubali. Kwa vita nyingine, matatizo mengine tumeyasababisha sisi wenyewe kwa kutokujua nafasi zetu ni zipi. Kwa unaingia kwenye kampuni unakaa kwenye vichwa vya watu. Unaingia kwenye familia unakaa kwenye vichwa vya watu. Yakobo hakuwa na papara. Mwanzo 29:14. Labani akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Kwa mwezi mmoja Yakobo alikuwa anatafuta karama yake inatakiwa wapi. Kwa sio kila eneo utakalokwenda utakubalika. Na sio kila eneo unalokwenda kuna nafasi yako. Na sio kila nafasi ni nafasi yako. Tafuta nafasi yako. Karama zinauawa, vipawa vinafishwa kwa sababu ya watu kutokukaa kwenye nafasi zao. Ukikaa kwenye nafasi yako, Mungu atakuwa na wewe. Mungu atakulinda na kukufanikisha. Kwa Yakobo alipoingia, akaona nafasi ambayo inaweza kumpa nafasi, akachagua ndoa. Kwa Yakobo alitumia kiti cha ndoa, na kiti cha ndoa kikampa nafasi kwenye mfumo wa familia ya mzee Labani. Kwa Yakobo akajua nafasi yangu ya kwanza ya kuingia kwenye familia hii ni kuoa. Mwanzo 29:15 mpaka 30. Kwa ndoa inampa mtu nafasi. Kwa hiyo ndoa ni nafasi ya mafanikio. Ndoa ni nafasi ya kukubalika. Ndoa ni nafasi ya kufanikisha maisha yako. Ndoa sio laana. Kwa Biblia mahali hapa inaeleza waziwazi, Yakobo akamuoa Raheli. Kwa mimi hapa ninachotaka kifundishe, nataka nikuonyeshe kiti cha ndoa kimebeba nini. Kwa unaweza ukaitumia nafasi ya ndoa kama unajua ndoa ni nini. Kwa Biblia hapa inaeleza kwa miaka 14 Yakobo alikaa kwenye familia ya Labani akitumikia mahali za kuoa Raheli na Lea. 14 years. Lakini ndani ya ndoa akatengeneza mfumo, akapata watoto kwenye ndoa, akaielewa familia ile kiroho na kimwili inategemea nini. Hapa familia hii wanamtegemea Mungu yupi? Kwa sababu usipojua kwamba kwenye nafasi ambako Mungu amekupeleka kuna Mungu gani kwenye nafasi hiyo, unaweza karama yake ikafa. Uweze kupigana vita na miungu usiyoijua. Hiyo ndiyo kanuni ya vita. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa vita vya kiroho vinapiganwa kwa jinsi ya roho. Kwa kama kiti kimewekwa kiroho, ni lazima ujue kwamba kiti hiki cha familia hii, cha kampuni hii, cha shirika hili ni kiti cha Mungu yupi? Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Bwana analiambia kanisa la Pergamo. Kanisa hili la Pergamo ni miongoni mwa makanisa 7 yanayopatikana kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Haya makanisa yalikuwa Asia ndogo ama Asia Minor, sasa hivi ni nchi ya Uturuki. Kwa haya makanisa yalikuwepo na leo yamebaki magofu magofu kwa sababu yalipoteza nafasi kwenye nchi ile yalipokwenda au yalipowekwa. Lakini hili kanisa la Pergamo, Bwana analiambia, napajua uketipo, napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nayo walishika sana jina langu, wala kuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Kwa kanisa la Pergamo lilikuwa limejengwa katika eneo la Pergamo, katika ufalme wa Pergamo. Kwa hawa watu wa Pergamo walikuwa wanaabudu miungu. Kwa injili ikaenda kuhubiriwa, kanisa likajengwa kwenye eneo la Pergamo. Pergamo ni eneo lipo mpaka leo, nimefika pale. Lakini mahali pale kulikuwepo na madhabahu ya miungu, kama ambavyo unaweza ukaenda kwenye biashara, kwenye soko, na kwenye soko kuna madhabahu ya miungu ya sokoni. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Utamkuta Mungu anaitwa Artemi. Alikuwa ni mungu wa nini? Mungu wa sokoni. Kwa soko lina ulimwengu wa roho. Kuna mungu wa shuleni, shule ina ulimwengu wa roho. Kuna mungu wa ndoa, ndoa ina ulimwengu wa roho. Ndio maana unasoma kwenye Biblia wanataja Mungu mke wa, Mungu mme wa. Kwa unaweza ukaoa mwanamke, kumbe umeoa Mungu wa. Unaweza ukaolewa na mwanamume, kumbe umeolewa na Mungu wa. Soma Biblia, tulia. Sije ukaanza kupiga kelele, oh, ndoa yangu sielewi. Ulioa nani? Matendo ya Mitume 19 mstari wa 23 tutasoma kuanzia hapo. Wakati huo ukatokea ghasia si haba, yani ghasia isiyo ya mchezo, katika habari ya njia ile. Kwa maana mtu mmoja jina lake anaitwa Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya viekaru vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao mafundi, akawakusanya hao pamoja na wengine wengi wenye kazi ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu utoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo iliyofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yetu hii ni hatari kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke, na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi, kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote umwabudu. Waliposikia hayo wakajaga adhabu, wakapiga kelele wakasema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia. Wakaenda mbio wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia katikati ya watu, wanafunzi wake wakamwambia asiingie. Na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake, wakamsihi asijihuzurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi, wengine wakilia hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi wao hawakujua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda katika mkutano. Wayahudi wakamweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya watu wote. Lakini walipotambua kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda wa saa 2, wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu, muda wa masaa 2. Kwa ukifahamu haya mambo ya ulimwengu wa roho, ukurupuki. Mtume Paulo amepakwa mafuta. Mtume Paulo kaitwa na Yesu. Mtume Paulo ana kalama na kipawa cha Mungu, Matendo ya Mitume sura 9 utaona. Lakini hapa anakwenda kuhubiri kule Efeso, nimefika. Na mahali pa michezo hapa nimefika, upo uwanja mkubwa ulikuwa unabeba watu kipindi cha Paulo, watu 20,000. Kwa niliposema ulimwengu wa roho unaweza kuibiwa, unaweza kufishwa. Kwa wewe ulivyo ni matokeo yako ya ulimwengu wako wa roho. Kwa watu wakiwahi wakazika kipawa, wakaiba kipawa, wameiba maisha yako ya nje ya mwili. Kwa hapa tunamuona Mtume Paulo Amekwenda katika mji wa Efeso. Kumbe pale kwenye mji kuna kiti cha Mungu mke anaitwa nani? Artemi. Kwa nilipofika nilitaka kumuona huyo Artemi, kamkuta ni sanamu ya mwanamke ana matiti mengi ya kunyonyesha. Lakini huyo huyo Mungu Artemi aliwapa watu utajiri kwenye mji wa Efeso. Aliwapa utajiri watu kwenye Asia yote, Asia Minor yote. Kwa wewe unaweza ukawa unapiga kelele kwamba waganga na wachawi hawana kitu, uelewi chochote wewe. Kuna watu wamekamata mji, kuna watu wamekamata soko, kuna watu wamekamata utajiri kwa kutumia ndumba hizi hizi. Haijaanza leo. Shetani anamwambia Bwana Yesu, Injili ya Luka sura ya 4. Anamwambia nisujudie, nikuonyeshe, nikupe vyote, maana viko kwenye mikono yangu. Kwa wana wa Mungu nataka niwapeleke wapi leo? Kwenye soko lako amekaa nani? Kwenye ndoa yako amekaa nani? Kwenye elimu yako amekaa nani? Kwenye familia yako amekaa nani? Hilo ndio swali tunataka tujiulize leo. Kwa ujinga wa watu wengi wanafikiri kuokoka ndio kushinda vita. Kuokoka ni kupigana vita. Kwa wewe ukilala ukasema unamwachia Bwana, watakulaza mchana peupe. Paulo anaambiwa, baba, kumechafuka leo usitokee. Tumesoma hapa. Wanamwambia hali iliyoko mjini ukitokea umeliwa. Walipata wapi hawa wakina Demetrio kumdhibiti Paulo? Alikwenda kuhubiri bila kufunga ulimwengu wa roho. Vita vyetu sio vya mwili, vita vyetu ni vya kiroho. Tunapigana kiroho kwanza kabla ya mwili. Kwa usipojua kwamba mimi naingia kwenye familia hii kumdhibiti nani, utaingia utadhibitiwa wewe. Tatizo si tatizo ukijua nafasi yako ni ipi kwenye tatizo hilo. Watu wengi wanapenda maombi, hawajifunzi principles za maombi. Lakini sio kila mkono utakaowekewa utaleta badiliko. Kuna mambo mengine umeyavuruga wewe, acha wakuvuruge. Sio kila anayelia analia, kuna wengine wanajiriza. Kasome hapa. Kuna watu hapa walikuwa wanalia hawajui wanalilia nini. Wamekuta watu wanalia na wenyewe wakajiunga kwenye foleni ya kulia. Matendo ya Mitume 19, watu walikuwa wanalia bila kujua wengine wanalia nini. Waliunga msafara. Kwa unaweza ukajikuta wewe ni maskini lakini sababu ya umaskini huijui. Unaweza ukajikuta ni mgonjwa lakini sababu ya ugonjwa hujui. Unaweza ukajikuta wewe maisha yako hayaendi, hujaolewa, hujazaa, ukai kwenye ndoa, lakini sababu hujaijua. Leo tafuta sababu, uondoe sababu, usitengeneze sababu mahali penye matatizo. Kwa Paulo hapa anaambiwa, mzee, leo usitokee sokoni. Kulijaa ghasia. Kwa wakamwambia ukitokea leo umeenda baba. Kwa kuna watu walikufa kabla ya muda kwa sababu hawakusikia Mungu alichokuwa anawasemesha. Sio kila aliyekufa amekufa kwa wakati. Kuna vifo vingine ni vya kina Demetrio. Kwa hapa tunaona uketipo pana kiti. Vita ya kiti. Wanasema sisi hatuwezi kufa maskini. Huyu amekuja na Yesu, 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 anamuondolea Mungu wetu utukufu hapa. Kwa unaweza ukaajiriwa na ukafanya maombi kazini ukafukuzwa na maombi yako, kwa sababu kwenye utukufu wao wanapata faida na si kwenye utukufu wetu tutapata faida. Nimesema tatizo litakuwa tatizo pale usipotambua nafasi yako ni ipi ndani ya mfumo. Sio kila maombi yaliyoombwa yaliwainua wengine, wengine yaliwanyonga. Paulo akamwambia mzee, usionekane. Lakini my contents hapa ni nini? Nafasi, nafasi, kiti. Paulo ameenda Efeso, Paulo ameenda Pergamo, Paulo ameenda maeneo yote. Kule kote kulikuwepo na viti vyao vya uchawi. Wakasema ametuondolea utukufu, ametunyang'anya kazi, ametunyang'anya utajiri. Kwa unapoenda kwenye biashara unaenda kunyang'anyana na wao. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Kwa huduma yetu haiwezi kufanikiwa, kanisa letu haliwezi kufanikiwa, biashara zetu haziwezi kufanikiwa kama hatutadhibiti viti vinavyotawala kwenye mitaa. Kwa unapoona mtaa, unapoona wilaya, unapoona mkoa, unapoona kijiji, kwenye kijiji kuna fursa, kwenye mtaa kuna fursa, na popote penye riziki pana fitina za kichawi na kiganga. Kwa ili ufanikiwe, lazima utambue nafasi yako ni ipi kwenye mtaa. Unapoenda sokoni, nani anatawala soko? Ni Demetrio au ni nani? Lakini wewe unakwenda kichwa kichwa, unaweka bidhaa, mwanangu, itakuwa bidhaa kweli kweli. Utapeleka mtaji wa taula, utapeleka mtaji, utakufa kwa sababu hukujua nafasi yako ni ipi. Soko lina ulimwengu wa roho, elimu ina ulimwengu wa roho, ndoa ina ulimwengu wa roho.
Kila unachokiona kina ulimwengu wa roho, sawa sawa na Waebrania 11 mstari wa 3. Anasema kwa imani twafahamu vitu vyote vilivyo dhahiri viliumbwa kwa vitu visivyo dhahiri. Kwa hiyo Mungu alianza kutengeneza ulimwengu wa roho kabla hajatengeneza ulimwengu wa mwili. Kwa na wewe hapo una ulimwengu wa roho wako. Mungu ni roho na mtu ni roho. Mwanzo sura ya kwanza. Bwana anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume akamuumba mwanamke. Sura ya kwanza ya Mwanzo, mtu hakuwa na mwili, hakuwa na chochote. Kwa hiyo lazima ujue kwenye ulimwengu wa roho umeketi wapi. Humu nimeandika tumeketi pamoja na Kristo. Utasoma kwenye kitabu hicho cha Uketisho. Kwenye ulimwengu wa roho umeketi na nani? Kama umeketi na Yesu, utafanya biashara na Yesu, utaingia na Yesu, utatenda na Yesu, na utamuona Yesu akiufanikisha kwenye maisha yako. Kwa mimi na wewe tukifahamu haya, hatutakwenda na maombi ya kienyeji, tutakwenda na maombi ya kimkakati. Lakini ukisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, atatukuzwa kweli. Jambo la pili, kiti cha ndoa sio tatizo, bali ni lango la fursa endapo utaketi sawasawa kwenye hicho kiti. Mwanzo 30 mstari wa 25 hadi wa 36. Yakobo akaoa Raheli. Yakobo akamwoa Lea, akakaa sawasawa kwenye kiti chake cha ndoa. Kwa hiyo Yakobo anaelewa kwenye familia hii kuna tatizo, lakini anatumia kiti cha ndoa kutengeneza fursa. Hakupotelea kwenye ndoa, bali aliitumia ndoa kutengeneza mlango wa kupata mali. Kwa alifahamu kwamba familia ya mzee Labani wana vinyago, na mtu aliyekuwa anategemewa sana kivinyago vinyago alikuwa ni Raheli. Ndio maana hata siku ya kuondoka hakuacha miungu aliondoka nayo. Utajiri wa Labani ulikuwa ndani ya Raheli. Mali ya Labani ilikuwa ndani ya Raheli. Kwa wakati Yakobo anaoa, mzee Labani alikuwa anajua huyu dogo ninamkamatia kwa mke. Twende Mwanzo 30. Biblia inasema mstari wa 25, ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Biblia inataja Raheli alipomzaa Yusufu. Kwa wale ambao mnamfahamu kabisa kwamba Raheli tumbo lake lilikuwa limefungwa, lakini hapa tunaona anazaliwa Yusufu. Maana yake uzazi wa Raheli umefunguliwa, na uzazi wa Raheli ulipofunguliwa na uchumi wa Yakobo ukafunguliwa. Kwa ndani ya Raheli kulikuwemo utajiri. Yakobo alifahamu na Labani alifahamu. Ndio maana tangu mwanzo vita ilikuwa kwa Raheli kuliko kwa Lea. Raheli ni lango. Mwanzo 31:30. Labani anamwambia Yakobo, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona basi umeiba na miungu yangu? Kwa Yakobo wakati anaondoka, yeye hakujua kumbe mke wake aitwaye Raheli akaondoka na miungu. Biblia inasema ule mstari wa Mwanzo 31 na ule mstari wa 32, kipengele cha mwisho anasema maana Yakobo hakujua kwamba Raheli ameiba. Kwa mzee Labani anamfuatilia Yakobo si kwa sababu alimpenda sana, kaondoka na mfumo wa mali. Kwa mimi ambacho nataka nikufundishe hapa kwamba tatizo sio ndoa. Kiti cha ndoa sio tatizo, bali ni lango. Ukijua kwamba ni lango, unaweza ukawateka nyara wanaotaka kukuteka nyara. Jambo la tatu la kuzingatia, tatizo sio tatizo kama utatumia karama yako na kipawa ndani ya tatizo. Kwa hiyo usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo, bali tumia kipawa chako kujiletea faida ndani ya tatizo. Mwanzo 30 mstari wa 37 hadi wa 42. Yakobo akatwaa fito za mrubuna mbichi na mlonzi na mwaramoni, akazibangua maganda mistari myeupe ionekane ndani ya hizo fito. Akasimamisha hizo fito alizozibangua katika mabirika, alizozibangua katika mabirika ya kunyweshea wanyama. Pale wanyama wenyewe wakachukua mimba walipokuja kunywa maji. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama wenye milia milia, madoadoa na marakaraka. Mstari wa 43. Kwa hiyo huyu mtu akazidi mno, Akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Kwa Yakobo amekaa Padalani kwa mzee Labani miaka 20. Miaka 14 alikaa kwenye kiti cha ndoa akichunga wanyama wa Labani kama mahali. Alipomaliza kulipa mahali ya miaka 14 akadai haki yake katika ulimwengu wa roho. Na Bwana alimpeleka akamwambia, nitakuwa na wewe. Kwa hii miaka 14 ambaye amedhulumiwa, amebadilishwa mshahara wake, Yakobo alikuwa na Mungu. Lakini hapa tunaona Yakobo ili apate mali alitumia karama. Kitendo cha kutumia mti wa murubuna, mti wa mlonzi na mti wa mwalamoni ni karama. Kwa haya mambo ni mambo ya rohoni. Alitumia murubuna, unawakilisha karama. Mwaramoni unawakilisha karama. Mlonzi unawakilisha karama. Mbuzi, kondoo, ng'ombe hawawezi kuzaa kwa kuangalia picha. Ilikuwa ni karama, mambo ya rohoni. Kwa kipawa ambacho Mungu amekupa, ukikitumia vizuri katika ulimwengu wa roho, kitakuletea faida. Usipotambua karama na kipawa ulicho nacho, utakula hasara. Kwa watu wengi wamekula hasara, wana karama na karama zao hawazitumii, matokeo yake wanalia njaa. Kila kitu Mungu amekiweka ndani mwako, na wanaojua wamekuibia, wanakutumia wewe. Ndio maana unalala unahesabu hela wakati huna hela. Ndio maana unalala unazaa wakati huna mtoto. Ndio maana unalala unaolewa wakati hujaolewa. Maana yake ni nini? Kuna watu wanatumia ulicho nacho kwa faida yao. Unaona unasaini mikataba wakati huna mkataba. Unaona umekaa kwenye mikutano mikubwa unahutubia wakati hakuna unakohutubia. Kiamka asubuhi uko chumbani. Maana yake karama yako imeibiwa, kipawa chako kimeibiwa, lazima ukifufue leo. Kwa Yakobo akajua mimi sikuja hapa kuwa mtumwa. Akamwambia, Bwana uliyenileta, nainua karama yangu na kipawa changu. Akasimama kwa imani, kwa sababu mwenye haki anaishi kwa imani. Imani ni kama wenda wazimu. Imani ni wewe na Mungu. Kwa hapa anachonga miti, anachora miria miria na maraka maraka, anasema Mungu, hii ni point of contact kati ya mimi na wewe. Kwa wanyama walipokwenda kunywa maji wanaona picha. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania 11 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa huwezi kuwa na utajiri kama hujaona utajiri. Huwezi kuwa na huduma kubwa kama huoni huduma kubwa. Huwezi kuwa na mali kama huoni mali. Huwezi kuwa na cheo kama hujaona cheo kwenye ulimwengu wa roho. Lazima kwanza uone ndipo watamie unachokiona. Yeremia 1:12, Mungu anamwambia Yeremia, waona nini? Kwa kama huoni, hata ningeomba si hauoni. Nani kipofu? Nani kiziwi? Mtumishi wangu. Tumesoma Isaya 42:18 hadi 22. Nani ni kipofu? Nani ni kiziwi? Ni watumishi wangu. Kama hauoni unakoelekea, hakuna unakokwenda. Kwa sababu hauwezi ukaanza safari ya kwenda usikojua. Huwezi ukaanza biashara ukaanza biashara kabla haujafikiria biashara, haujawaza biashara, haujapanga biashara, hauwezi kwenda huko. Utaamka asubuhi kama mtu wa jana. Kwa kuna watu hawajaanza maisha ya utajiri na watakufa maskini wakati ndani mwao ni mgodi wa fedha. Miaka 14 Yakobo hakuwa na mbuzi wala kondoo hata wa kusingiziwa. Anakaa anatetemeka tu. Watoto wanazaliwa mpaka mvi zinatokea. Mungu alimwambia unaingia hapa nitakuwa na wewe. Yeye akaenda kukaa bila Mungu pale. Tulia tu. Ndoa yake ina miaka mingapi? Kazini una miaka mingapi? Biashara yake ina miaka mingapi sokoni? Mbona haiongezeki? Miaka 14 yuko stranded. Aliyemwambia asitumie mrubuna mwaka wa kwanza ni nani? Aliyemwambia asipatane mshahara siku ya kwanza ni nani? Mzee, mimi naomba hifadhi, nitakuwa nakuchungia wanyama. Jamaa akamchungisha. Mungu naomba unipe kibanda. Atakupa kibanda, kawinde ndege. Andiko linasema utajenga nyumba nzuri. Wewe unasema unaomba kibanda, unapewa kibanda. Mpaka utakaposhtuka kwamba maandiko yanasema utajenga nyumba nzuri utakawe na watoto wako. Kumbukumbu la Torati 8:1-18. Lakini wewe unanyanyua mikono usiku kucha unaomba kibanda, baba hata niingize kichwa tu, ingia. Bwana hawezi kukupa vitu vikubwa kama uwazi vitu vikubwa.
Mithali 3:27 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hapa ninamfundisha Yakobo. Akasema hapana, ndani mwangu nina karama. Akaanza kuchora wenye milia milia, akachora wenye maraka maraka, akachora wenye madoadoa. Nataka nikuambie, wanyama wale waliodhulumiwa walimzalia mali. Pale pale ulipo kuna baraka yako. Pale pale ulipo kuna heshima yako. Tatizo umelaza kipawa chako, unataka ule bure bila kutumia kipawa, ni kosa. Bwana alisema iwe ikawa, mbona wewe usemi? Bwana aliamuru ikatendeka, mbona wewe uamuru? Bwana alifungua vikafunguka, mbona wewe ufungui chochote? Umetulia tu. Unataka biashara, unaanza kutengeneza mfumo wa fedha wakati una fedha. Lakini wewe unataka ujenge gara siku ya mavuno, haiwezekani. Tulipowaza kuwa na kanisa kubwa, nikachora ramani ya kanisa kubwa. Kwa kuna siku moja kanisa litajaa. Na wewe utaniuliza niliwaza nini, nitakwambia niliwaza kanisa kubwa kabla ya kuwa na kanisa kubwa. Kwa sina hofu na maono yangu, na wakana maono yangu. Siku moja, na haiko mbali, kila kiti kitakaliwa. Ibada ya kwanza watajaa, ibada ya pili watajaa, ibada ya tatu watajaa, ibada ya nne watajaa. Wakati wewe unahangaika kubomoa, mimi nahangaika kukaisha. Jambo la ngapi? La nne. Rejesha kipawa chako kwenye nafasi yako, ndipo kitatenda kazi ndani ya mfumo. Hata kama kuna tatizo, rejesha kipawa chako kwenye nafasi yake, ndipo kitatenda kazi ndani ya mfumo. Badala ya kuona mfumo ni tatizo, bali ona mfumo ni fursa ya kipawa chako kufanya kazi. Watu wengi wanapobanwa na mazingira, na wenyewe wanajibana. Mtu apendwi na yeye hajipendi. Watu wanakuambia mbaya, ndio unajipaka na majivu ili uwe mbaya zaidi. Watu wakikukataa, na wewe unajikataa. Kuna tofauti ya kukataliwa na kuna tofauti ya kujikataa. Kwa usipojikubali, nani akukubali wewe? Mwanzo 30 mstari wa 37 hadi 39, karama na kipawa cha Yakobo tunaviona vinatenda kazi. Miaka 6 Yakobo alikuwa anakwenda mbele ya kisima cha maji, anaweka ile miti yake. Baba, anaweka hii miti yenye milia milia na madoadoa na maraka maraka. Wanyama wakija kunywa wakazae wenye marakaraka na madoadoa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku 365 za mwaka wa kwanza, kila siku iendayo juu anaomba. Kwa sababu kila siku alikuwa anachunga wanyama na kila siku alikuwa anapeleka kwenda kunywa. Kwa maana yake lango la karama kuzaa faida. Anafika kwenye maji yara anayasemesha. Lakini wewe ukiomba leo, maombi yataishia hapa hapa. Ungeomba mara nyingi, ungepata mara nyingi. Nataka nikueleze Mungu alilokuambia ulifanye, anasema nitakulinda, nitakufanikisha katika lile nililokuambia. Tatizo lako huna ulichoambiwa. Ikuta watu wanaruka na unaruka. Wewe unaruka, unarukaje? Kwa kuna watu hapa hamuelewi mko wapi. Ndio maana biashara nyingi za Watanzania ama za watu wengi ni za kuigana. Unamuiga mtu, unajua password yake. Uwe wewe, Mungu akutumie wewe. Yakobo alitumia kipawa chake, hakutumia kanuni ya Labani. Akaweka mrubuna wake, akaweka mronzi wake, akaweka mwaramoni wake, akapata mali kutumia karama na kipawa. Wewe unatumia nini? Nakuta watu wanaingia kwenye maduka yao, rivers rivers, na unasema rivers rivers. Hapana. Hawa wana sababu za rivers. Wewe ingia kimbelembele. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Fata Mungu wako anachosema. Huwezi ukasema eneo hili halina biashara wakati kuna watu wanatajirika. Ni wewe mwenyewe tu. Mithali 17:8 anasema kipawa ama karama ya mtu ni kito cha thamani. Kila kiendapo, kila kigeukapo kinafanikiwa. Kwa wewe ukiniambia mimi sitafanikiwa, mimi nakushangaa. Mimi nina kipawa ambacho Mungu amenipa, kitanipa faida tu. Ninachotakiwa kufahamu ni kwenda na ramani. Yakobo akaambiwa, alipokwisha tumia mti wa murubuna, alipokwisha kutumia mti wa mlonzi, alipokwisha kutumia mti wa mwaramoni, akachora madoadoa na maraka maraka. Mungu akampeleka usiku kwenye maono, akamwambia, mwanangu, mimi ni Mungu wa Betheli. Mimi ni Mungu niliyekuambia nitakulinda, nitakutunza, nitakufanikisha katika haya niliyokuambia. Mwanzo 31:13. Bwana akamwambia mimi ni Mungu, anamkumbusha. Ni mwaka wa 20. Bwana akamwambia sasa Ile Mwanzo 31:9, inua macho yako uone yale niliyokuambia. Sasa maadamu umeinua imani, yanaenda kutimia. Akaanza kuona mabeberu toka mbinguni. Kumbe mbinguni kuna beberu. Kwa ulimwengu halisi, ulimwengu wa roho ni halisi. Kuna mabeberu ya mbinguni, kuna fedha za mbinguni, kuna dhahabu za mbinguni. Zikishuka kwako utapata dhahabu halisia. Mungu ndiye aliyeumba na Mungu yuko mbinguni. Kwa Bwana anaposema nitakufungulia madirisha ya mbinguni kumwagia baraka, maana yake ni nini? Kwamba hivi vyote unavyoviona chanzo chake ni mbingu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa Bwana akamwambia fungua macho yako. Mwanzo 31 mstari wa 9 hadi wa 13, akaona mabeberu. Wewe unaona nini? Kwa chochote unachokiomba kinatoka kwa Mungu. Kwa ukiomba sawasawa na Mungu anavyotaka utapata. Haya masomo ninakufundisha yabadilishe maombi yako, yabadilishe mtazamo wako, yabadilishe kuwaza kwako. Wengi tuna maombi ya kukalili. Ukikuta watu wanaomba humu ndani yanafanana maombi yote. Una karama yako umeizika, una kipawa chako umekizika. Mungu anapotengeneza watu anawapa karama na vipawa ili vipawa visaidiane. Sio kila mtu ni mfanyabiashara. Kwa Yakobo, Labani alijua kwamba mkono wa wanyama, mkono wa ufugaji uko kwa Yakobo, akamweka shambani. Na Yakobo akatumia mkono huo huo uliokuwa unamnufaisha Labani ukamnufaisha yeye. Akasema wakati umefika sasa na mimi nipate mali kutoka hapa. Agano la Mungu wako sio agano la Mungu wao. Usitembee na maagano ya watu wengine, tembea na agano la Mungu. Jambo la tano, tatizo sio tatizo ukijua chanzo cha tatizo. Kwa hiyo tafuta kujua chanzo cha tatizo ili uliondoe tatizo. Usitengeneze tatizo au usitengeneze matatizo kwa sababu kuna tatizo. Tafuta chanzo. Umaskini huu chanzo chake ni nini? Mkwamo huu chanzo chake ni nini? Magonjwa haya chanzo chake ni nini? Maisha haya chanzo chake ni nini? Ukigundua chanzo, toa tatizo. Twende Mwanzo 31 mstari wa 54. Yakobo akachinja sadaka katika mlima, akawaita ndugu zake wale waje wale chakula, nao wakala chakula, wakakaa usiku kucha mlimani. Labani akaondoka asubuhi na mapema, akawabusu wanaye na binti zake, akawabariki. Kisha Labani akaenda zake, akarudi kwao. Sema amina. Kwa mahali hapa tunamuona Yakobo anatoa sadaka. Wale ambao ni wasomaji wa Biblia mnafahamu Yakobo ilipofika miaka 20 akasikia shemeji zake wana wa Labani wanasema shemeji katajirika. Akatafasiri maneno yale, akamwangalia mzee Labani usoni, akuta mzee kakunja, anacheka lakini acheki. Akaenda kuambia wake zake Raheli na Lea, uso wa baba yenu unavyoniangalia leo sio kama jana, tuondoke. Kwa tatizo lililoko leo lina muda wake. Ukijua muda utaondoka kwa wakati, hautaendelea kung'ang'ania hata kama kuna asali. Wengi wameng'ang'ania vitu vimewanyonga. Nakufundisha ni kipengele kipana kidogo, kuelewa muda wa tatizo na kuelewa muda wa kuondoka kwenye tatizo. Na ukiondoka kwenye tatizo kabla ya muda unafia njiani, premature death. Hujakomaa unasema nimekomaa. Kwa hiyo matatizo yanamkomaza mtu pia kiimani. Ndio maana Yusuf hakuwa waziri mkuu akiwa na miaka 17, amekuwa waziri mkuu akiwa na miaka 30. Daudi hakuwa mfalme akiwa na miaka 17, amekuwa mfalme akiwa na miaka 30. Katunzi anakuwa askofu mkuu, hakuwa askofu mkuu akiwa na miaka 22, amekuwa askofu mkuu akiwa na miaka 50. Kwa sio kwamba hii miaka haikuwa na matatizo yako rundo, hayasemwi. Yusuf katumbukizwa kwenye shimo ni matatizo. Kauzwa ni tatizo, kafungwa jela ni matatizo. Lakini haukuwa muda. Kuna wewe unaweza ukawa unapita kwenye matatizo. Usipojua sheria ya muda ya kukaa kwenye tatizo utakimbia mapema. Musa hakuitwa akiwa na miaka 2 au 3 au 4. Musa ameitwa akiwa na miaka 80. Miaka 80 ya matatizo. Alikuwa na miaka 40 ya kula mapochopocho kwa Farao, akaitwa mtoto wa binti Farao. Akaacha kuitwa mtoto wa binti Farao alipokuwa na miaka 40, akaenda kuhubiri, kuokoa. Kabla hajaitwa, alifika siku hiyo akaua na mtu.
Kwa jina la Yesu akampiga mtu kichwa. Watu wakasema mwokozi wa leo kaja na staili mpya. Wayahudi wenyewe wakamkataa. Kwa nini? Haukuwa wakati. Kwa watu wengi wanafanya ajali, wanaharibu mambo, sio wakati wao wa kufanya hivyo. Anakurupuka na utoto na kecha mtu. Akamwambia hajakomaa. Wayahudi wakamwambia, nani kakwambia uje kuwa mwokozi wetu? Mnafiki mkubwa, tuache. Habari wakazitangaza. Yaani Wayahudi wenyewe wakaenda kumchoma kwa Farao. Yule kijana wako kashaua mtu. Musa ikabidi akimbie kwenda kwa nani? Midian. Miaka 40 ya matatizo, hajawahi kuchunga mbuzi akamchunga mbuzi. Nitakufundisha sheria ya muda. Wakati watu wanakusomea wewe utakuwa unaimba pambio tu. Kwa Yakobo alifahamu. Day 1 alipoingia kwa Labani alipewa chakula. Kwa chakula kikamuingiza kwenye matatizo. Chakula maana yake uchumi. Chakula maana yake maisha. Chakula maana yake ndio riziki. Kwa siku anaingia kwa Labani alikaribishwa kwa chakula. Kwa kile chakula kikamuingiza kwenye matatizo. Na ugomvi wa shemeji zake ni chakula. Wanagombania mifugo, chakula. Kwa akajua hapa siku ya kwanza alipigwa na sadaka. Alipoingia akapewa chakula, maana yake sadaka. Sadaka maana yake ni chakula. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula. Kwa sadaka ni chakula kwa Mungu na sadaka ni chakula kwa miungu. Kwa Mungu anasema sadaka ni chakula changu, na miungu inasema sadaka ni chakula chake. Kwa hakuna mtu atakufunga wewe bila sadaka. Kwa waganga na wachawi kuna sadaka, na kwa Mungu kuna sadaka. Sadaka inaweza kumfunga mtu na sadaka inaweza kumfungua mtu. Ukisoma kitabu cha Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24 mpaka 25, unaona sadaka, chakula, sadaka kinafunga watu. Kwa hapa Yakobo alikuwa amemwambia Mungu, nitakaporudi Betheli nitakutolea sadaka. Hapa hajafika Betheli, katoroka usiku unakimbia. Asubuhi mzee Yakobo, mzee Labani amemfuata na akamnyaka. Kwa alipomnyaka akampiga sachi kutafuta ile miungu. Biblia inasema Raheli akachukua ile miungu akaikalia kwenye makalio yake huko. Akamwambia mzee, hali yangu ni mbaya, mambo ya wanawake. Kumbe kaficha nyabuzanga. Vikatafutwa vinyaga vikuonekana. Baadaye ikabidi wafanye mapatano kwamba kuanzia leo usinifuatilie fuatilie na mimi sikufuatafuatilie. Kwa hili agano la kufuatiliana liishe, ilibidi Yakobo atoe sadaka. Kwa hapa Biblia inasema Yakobo akachinja sadaka, akawaambia ndugu zake, njooni tule, wakaja wakala. Kwa hapa Mungu anachotufundisha ni nini? Kuna matatizo mengine yameletwa kwetu kwa njia za sadaka tulizokula. Na ukishajua kama matatizo haya si matatizo bali ni sadaka, toa sadaka kuondoa matatizo. Yesu ni sadaka. Kwa nafasi uliyoketi kiroho inaamuliwa na sadaka. Sadaka zako zilipo ndipo na wewe ulipo. Kwa wale wamwendeao Mungu lazima waende na sadaka. Sadaka yake ilipo. Kama sadaka yako iko kwenye nyumba ya miungu, na wewe uko huko huko mpaka utakapoamua kutoa sadaka. Yakobo anatoa sadaka. Kwa anaiwekea zuio miungu kwa sadaka, anaisemea. Kutoka 8:21-23 anasema nitaweka mpaka, nitatenga kati ya uzao wako na uzao wao. Kwa dada, mama, baba, fahamu shida, sadaka ndio zimekusababisha ukawa hivyo ulivyo. Kuna watu hapa tumepigwa chale. Unafikiri walikuwa wanataka nini? Si damu. Unapigwa chale, wanataka wanywe damu, wakanywa damu, miungu ikanywa damu yako, maana yako umeunganishwa na mizimu hiyo. Ndio maana Yesu anapokuja anaileta damu yake ili aitakase damu yake isikae kwenye damu ya miungu. Kwa Yesu ni sadaka, Yesu ni chakula, Yesu ni kinywaji. Kwa kuna watu tunalala tunalishwa, kuna watu tunalala tunanyweshwa. Leo mwambie Baba, najitenga, naachilia sadaka yangu, sitashikiliwa tena. Yakobo akatoa sadaka kuondoa matatizo. Mwaka 1980 nafikiri na 4. Ilikuwa ni sikukuu ya Christmas. Asubuhi nakwenda kanisani mapema, misa ya kwanza pale kijini kwetu. Sikwenda kusali misa ya pili kwa sababu siku hiyo nyumbani walikuwa wamepika wali wa Christmas. Ikibuza magezi. Kwa sisi kwetu Kagera chakula chetu kikuu ni ndizi. Siku kipikwa wali enzi hizo, siku hizi wali upo. Watoto tulikuwa tuchezi mbali. Kwa siku ile nikawahi Mapema, kwa sababu najua kuna ubeche kule nyumbani. Wakati nawahi ile misa ya kwanza, tunapandisha watoto wengi tu. Kakutana na mama mmoja wa kijijini kwetu pale. Ilikuwa alfajiri. Yule mama akawa anatusemesha, anasema niamkie. Kuamkia si jambo la kawaida, lakini huyu alikuwa anaomba salamu. Sasa nikaona watoto wote wanamkwepa. Mimi sijui kilichonivuta nini, nikamwamkia kwa Kiruga. Akafurahi, akanipa senti 20. Na mimi nikafurahi, nimepata hela. Kumbe bwana akanipa sadaka. Mimi sina habari. Nikaenda nikapiga misa yangu nikamaliza. Narudi namna hii nikanunua, kuna mandazi moja ya kienyeji inaitwa kabaragara. Nikala kabaragara mwanangu. Piga senti 20, hela nyingi sana kipindi hicho. Kula kabaragara nikashiba. Kumbe nimeshiba matatizo. Baada ya muda nikaumwa. Nimeumwa ugonjwa haujulikani. Ngozi hii inatoka, kucha zinatoka. Baadaye dawa zote nimeshapewa za kienyeji na za kizungu. Sijui akili ilitoka wapi, nikamwambia bibi mzaa mama, bibi, mama fulani alinipa shilingi 20 nikanunua kabaragara nikala, ndo nikaanza kuumwa. Bibi akasema, shajua. Kwa hiyo matibabu yakabadilika. Nachokumbuka nilikuwa naamshwa saa 11 alfajiri. Baada ya kuogeshwa kwenye karai, naogeshwa kwenye majani, kwenye migomba sina majani. Urubabi. Kwa anaweka maji pale na madawa ndo naogeshwa. Kapigwa kama miezi kama mitatu hivi. Ndo nikarudi nikawa binadamu. Manake walikuwa wananiondolea uchawi niliolishwa kwa njia ya kabaragara. Lakini yule mama mpaka leo namkumbuka hata jina lake. Na mama yake mzazi alikuwa na nyumba ya mizimu pale kijijini Nyaruju. Sasa sisi watu wadogo hatujui. Kumbe Bwana ananitandika. Alininyosha. Siku moja niko hapa ninaombea mtu ambaye ameolewa familia ile, anakaa hapa Dar es Salaam. Kati naomba, nikajua ameolewa familia ile, nikauliza, unakumbuka au mlichonifanya? Walikiri walichonifanyia. Waliona ndani mwangu nimebeba kipawa kikubwa cha huko mbele, walitaka kukiua. Kwa kuna watu umelishwa vitu ili vipawa vyenu vife. Walikuona kwa mbali, lakini leo nataka nikwambie Mungu anakwenda kukusaidia. Sema amina kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Nabatilisha agano la miungu ya mababu na mabibi, agano la kiganga na kichawi, agano. Inua mikono yako juu.
Wewe ni nani? Nauliza wewe ni nani?
Wewe ni nani? Unajua ni nani?
Eh? Wewe ni nani?
Inua mikono. Wewe ni nani?
Mimi ni uzao wangu. Huu ni uzao wangu. Wewe ni nani?
Wewe Ramasa chini ya bahari, mmewaka na kaa baharini, mkewa na kaa mako, raka mako, ndoa ya baharini, ndoa ya baharini, ndoa ya baharini.
Eh?
Piga kelele kushoto kulia kwa moto. Na achia moto ulipokaa, na achia moto kwenye miguu, na achia moto, na achia moto, na achia moto, na achia moto. Inua mikono yako juu. Njia panda, wakasema ramapo rabasakaba, wakasema huyu hana ndoa. Piga kelele, oh rabasaka, ndoa yako kwenye migomba Kagera, kwenye migomba Kagera, kwenye migomba Kagera, kwenye migomba Uchagane. No, omba juu ya kabila, kabila hilo naliona, kabila lako naliona, kabila lako naliona, kabila lako achie hiyo madhabahu ya kabila hiyo Tanga, wakuachie hiyo madhabahu, ikuachie kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu inapigwa, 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 inapigwa madhabahu hiyo, madhabahu akataya. Anza kuomba sasa, piga sasa lango la kabila, napiga miungu iliyokamata ndoa, walikunyang'anya nafasi, walikunyang'anya nafasi, achia. Inua mikono, sema wewe mikono ubarikiwe sasa. Utashika vinavyoshikika, utatawala vinavyotawalika. Wewe mikono uzae sana, ukaongezeke na ukazidi. Kila nitakaloligusa kwa mikono hii likastawi, likafanikiwe.
Inua mikono yako juu namaliza. Pepo chuma ulete. Kuzaa kufa kufa. Kuzaa mapooza. Uliokuwa umewekwa kwenye mikono kimadhabahu. Sasa hii mikono imebarikiwa. Mshangilie Bwana kwa makofi kabisa.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.